We're differently abled, differently.
Welcome back. Beauty pageants have a set of traditional marking points which for long have excluded persons with disabilities and plus-size individuals. Take a look at the 2025 edition of Mr. and Miss Inclusive auditions.
Mr. and Mrs. Inclusive Kenya is a pageant platform that aims to empower and celebrate people with disabilities while challenging common stereotypes.
People don't associate disability with beauty. So if you talk about beauty, obvious disability is excluded. So we decided that we are not going to let that trend continue, and we are going to make sure persons with disability can also take part in fashion and also in beauty pageants.
This year, the initiative held auditions at the KICC.
Today we are having auditions for Mr. and Miss Inclusive 2025, and that's why we are here at KICC to do the auditions and select the contestant who are going to contest in the main event, which is around September.
The event promoted equity and inclusion by featuring plus-size individuals and people with diverse disabilities.
People feel like if you are plus size, you are not beautiful. So we also want to make them feel at home and include them so that they can showcase their beauty.
I want to make them people believe that even people with disabilities, they are human beings, they can do anything, and they can be anything they want in the world.
The purpose of the audition was to select new title holders who will serve as representatives for the disability community.
After we select them, we will train them. We are going to train them on skills, computer literacy, and even the new modeling and the leadership skills so that they can face the world when they are confident.
From the contestants, how beautiful they are looking, what they are doing, what they are showcasing, our heart is filled with. We are so happy. We can't even explain how we are feeling.
Despite some challenges, the auditions were a success thanks to the support of partners who were committed and provided crucial support.
Sometimes we had to work overnight to make sure we get some things done. There's days we were discouraged. We felt like maybe we should postpone, maybe we should not do it today. But we kept our faith going, and we really felt like difference is beautiful. That is the thing that kept us pushing, pushing until we are here today. As we were planning Mr. and Miss Inclusive, we approached so many partners, and I want to thank all the partners who opened their doors for us. It was not easy taking proposal to people who have never even interacted with persons with disability, and you get to be welcomed. It's not easy. But we managed to get so many organizations who say that they will come through and provide different services for the organization, for the events.
The director expressed gratitude to all partners for their help and their promise to continue supporting the initiative through to the end.
We are so happy. We can't even tell how excited we are. Thank you for coming through for us. You've really supported us from the first day. I don't know, there's no partner that we approached and they've not yet come today. If you see this banner, it's full of different partners. They've come in different capacities, and I want to tell them thank you for supporting us and see you in the next event. I know it will be bigger, bigger than this.
The public is reminded to embrace persons with disabilities as we are all differently beautiful.
The government should create more awareness about disability and work, because most companies, you'll find that they're not employing persons with disability, which is a sad fact. And as we also do Mr. and Miss Inclusive, we are really advocating for employment of persons with disability.
They have all the values. When you look at them, don't look at them and see disability. Look at them and see what they can do.
These guys need us financially, emotionally, morally, they need us. So if you are out there and want to support them, you're most welcome.
Jeff was diagnosed with cerebral palsy shortly after birth. This is a lifelong condition affecting movement, muscle tone, and posture.
Jeff nilimzaa on 2011 September after kukaa for 6 months, 6 years kutoka niolewe bila mtoto, alafu nikampata na condition ya cerebral palsy. Though kwa mimba yake nilikuwa na challenge kidogo ya kuumwa na mgongo, but vile nienda kumzaa walisema daktari vile Nilienda Mbagathi, daktari walisema amechoka, kulia akapata cerebral palsy from birth.
This was the beginning of a new life for the family.
Sikuelewa CP ni nini, juu hata sikuwahi jua kama kuna kitu kama hiyo, sikuwahi ona mtoto kama huyo. Vile nilimzaa tulikaa for a whole month Kenyatta. Sasa tukadischargiwa from Mbagathi tukaenda Kenyatta na hakulia. Vile mtoto analianga hata akichunwa, hakuwahi lia mwezi mzima. Sasa vile tulienda Kenyatta, alizaliwa date 13, date 12 ya next month ndio alilia. Sasa kutoka hapo tukapewa kliniki Kenyatta, ile tulikuwa tunaenda. Wakati ilifika 6 months na hakai chini, daktari akasema anafaa afanyiwe therapy. Sasa kutoka hapo akaanza kufanyiwa therapy, hakai, but kwa hizo file zake walikuwa wameandika CP juu wao wali notice, but mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa nafikiria tu ni therapy kidogo, mtoto anafanyiwa therapy kidogo, alafu sasa anakuwa sawa. Familia hata wao walishtuka tu kama mimi, wanashindwa ni nini, but with the time juu wao wanajua Mungu, wanangoja tu. Unangoja tu mtoto siku moja, ukiomba na ukifanya therapy, siku moja tu atatembea.
Therapy is expensive and they have had to make adjustments.
Na sasa nimekuwa nikimpeleka hizo therapy Kenyatta, tulikuwa nalipa 350 ikaongezwa. Sasa wakati ilifika 800, 850, sasa mimi nikashindwa. Sasa nimekuwa nikimpeleka za NGO zenye hawalipi. Sasa nazo ziko mbali. Sasa challenge ni transport. Kwa kawaida ukipeleka mtoto therapy, daktari anakuambia, sasa anakuelezea, na akikuelezea atakwambia hii therapy itachukua muda mpaka attain hivi. Sasa vile wewe unaenda ukimpeleka na unaona wengine, na unaona wengine wako worse, na mnaongea na wazazi wengine, in fact hata counseling na kujua mengi kuhusu mtoto au vile anaendelea ni kuona hao wengine. Ukiona mtu anakueleza mtoto wangu nilianza hii mwaka na ana change, automatically unaweka kwa mind wangu anaweza kuwa amechange au akue adelay akae kwa hiyo muda. Sasa unapata mengi kutoka kwa wenzako hata bila counseling.
Jeff goes to school. However, he fully depends on his mother.
Jeff anaenda shule, alikuwa ameenda, alijoin 2017 ndo alijoin shule, akaenda miaka 2, nikagonjeka, akaacha miaka 2, akaenda ingine 2, dada yake akagonjeka akapata brain tumor, akaacha ingine 2 tena, juu unajua condition ya tumor, brain tumor iko very costly. So huyo mtoto anataka care, anataka kliniki mara mingi, pesa ndizo hizo. Jeff na yeye shule kwenda, transport, charge ni mingi. Kupeleka mtoto kama huyu shule, transport, hata mwenye anakubebea anataka mtu ako na roho ngumu. Mtoto wa CP anakuanga na shida ya kumeza. Ile sijui kama ni koo inakuanga dogo ama ni nini au ni hiyo condition inasababisha. Nilikuwa nasiaga na vijiko, kukula mimi ndo namlisha. Kila kitu ni mimi namfanyia. Sasa kazi ya yeye chenye anajifanyia ni kutoka kama hapo kwenda pale kuchokora TV, anafinya finya. Hiyo anaweza, lakini anamkwa magoti. Lakini hizi vitu zingine zote mimi ndo namfanyianga.
Mama Jeff says they have other challenges.
Jeff anatumia diapers. Kila siku anatumia kama diaper 5. Kama niko na diaper anatumia 5. Lakini kama sina namfunga mavitu, namfunga mashuka kubwa. Juu unajua yeye diaper moja hata haimtoshangi. Hii nini extra large. Anafungwa, namfunga lakini nafungia huku mwisho kabisa. Kama sina namfunganga hizi vitambaa kubwa kubwa. Kama akienda shule nampakia diaper 2 na namvalisha moja, anaenda akikuja anakaa hivyo. Sasa ndio tu save ya kesho shule. Alafu sasa hiyo matibabu ya hospitali Ya kutengenezwa miguu asimame, juu daktari alisema ako na ability ya kusimama. Kwa hivyo saa hii ako ni myoung, kabla mifupa haijakomaa kabisa, ndio nang'ang'ana kila siku tu namwambianga nikipata pesa nakupeleka Kijabe, juu Kijabe ndiko najua cure ndio wanatengenezanga watoto kama hawa. Anatengenezwa, kuna vile anafanyiwa operation, sijui mshipa inakatwa pale chini inakuwa ina relax. Sasa ni walijaribu kunielezea hivyo. Sasa fare kutoka hapa mpaka Kijabe ni 4,000 ukibebwa na Uber. Sasa ndio natafuta
She also faces stigma, something that most caregivers do face.
kwa community, especially the surrounding, the immediate surrounding yenye niko ni mbaya kabisa, kwa sababu majirani kama wenye tunakaa na wao wengi, kama mmoja out of 10, mmoja au wawili ndio utaona wana wako nini, wako karibu na wewe, lakini hao wengine hata kuna mwenye mtoto hawezi chezea nje. Kuna mwenye wengine wanasema watoto wasichezee around karibu na sisi, mtoto asikue kama Jeff. Sasa si unaona? Lakini kama unajua Mungu, hata huoni kama hiyo ni kitu. Huoni hiyo kama hiyo ni kitu kabisa. Tena nilikuja jua hii maisha, kama umeitikia mtoto wako ako na challenge na unajua kila kitu kizuri ama kibaya lazima kisemwe. Sasa unajua kibaya kitasemwa zaidi, unakaa ngumu. Hata akisema sio mimi naambiwa, anatoka nje. Kama leo ameshinda hapa nje akinini, akisikia wimbo wanamuona tu, mtu anapita tu hawezi msalimia. Kila mtu, hakuna mtu anamsalimia, but sisi tunakaanga tu kisisi.
Given the scarcity of resources that there is, she is grateful for the help she has received so far.
Toka ni register nimepewa tu cuffs za kunyoosha miguu once, na kuna wakati walinipea bursary ya 20,000, but it was 2019 ndio walinipea bursary ya Jeff ya 20,000, na nilishukuru Mungu kwa sababu kwa shule yetu kwa miaka yote hakuna mtu ashaipewa, ni mimi tu, hata sijui nilipewa aje, hata wao walishindwa. Amefanya nigonjeke mgongo juu nilikuwa naenda therapy kila wiki, therapy ya mgongo. Nilikaa miaka 2 hiyo yenye nilikuwa nawaambia nilikuwa mgonjwa kama haendi church. Sasa kanisa wakanitafutia wheelchair. Sasa sikosangi kwenda kanisa juu niko na wheelchair. Naye shule kuna rafiki aliona tu niko na shida akanisaidia na wheelchair, nikapeleka shule. Sasa ndio anasoma naye.
But amidst the challenges, there are moments of joy.
Kitambo alikuwa anakunywa dawa za conversions, alikuwa ana converse. But vile mimi unajua kabla hujaitikia hata unaachanga dawa hata kama sio wewe unakunywa. Sasa mimi nilimpea dawa, nikampea dawa kila siku. Wakati aliacha kuconverse, niliona ameacha, though hakuwa ameacha. Na dawa ni bei ghali. Nikaamua tu nikuwe daktari, nikaachia hapo. Kitambo hakuwa anaweza kuongea, hata kuniita. Siku hizi ananiita mom, anaita baba. Tena mimi ni mwalimu wake. Mtoto kama huyu, nataka hata kama wewe sio talkative, anakufanyanga tu uongee kwa sababu hata wewe unataka a change. Tena niko na watoto wawili nyuma yake, Wambui na Jerry, wanashindaga wakimuongelesha, wakimfunza kama kuna box ingine ya ABCD mpaka Z. Hiyo hata ukimwambia aguze J for J, ukimuuliza randomly hizo numbers anakuonyesha. Mtu anajua ako na mtoto kama huyo, ujue hiyo ni condition na uitikie. Usipoitikia, mimi nilikuja jua usipoitikia unakuwa na stress, unakufa, unaacha huyo mtoto na shida mingi kuliko yenye ako nayo saa hii.